Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu watazamaji, huu ni ujumbe muhimu sana, nataka kila anayeweza kushare ili uwafikie wengine waweze kuufikisha. Sisi kama Waislamu au sisi Waislamu, dini yetu imekuja ikaeleza mazuri na ikataka tuyafanye na ikasifu wenye kufanya mazuri, kadhalika ikatuelezea mabaya na ikataka tuyaepuke na ikawashambulia wenye kufanya mabaya, lakini haikuja kumtaja fulani wala alani wala faltani. Imekuja kutaja mabaya, imetukataza zinaa, ikataja ubaya wa zinaa bila kuangalia ni nani anayezini. Imekuja ikatukataza kulewa, ikataza ubaya wa kulewa bila ya kumtaja ni nani anaelewa. Imekuja ikatukataza kusengenya, ikakataza ubaya wa kusengenya bila kutaka kujua ni nani anayesengenya. Ikaja ikatukataza kulewa, kadhalika haikuzungumzia ni nani. Kuiba, kudhulumu, kunyanyasa, kupokonya, kugombana na mengi sana yametukataza, lakini hayo hakutaja wenye kufanya haya ni fulani na fulani na fulani ni fulani na fulani na fulani na fulani. Kadhalika na wale ambao kwamba wao ni wazungumzaji, wanapozungumzia tatizo lolote, jamanini, wanapozungumza jamanini, mashekhe siku hizi wamekuwa hugombana, familia hukatana, familia huteta, watoto huwanyanyasa wazazi wao, wazazi huwadhulumu watoto wao, waume huwadhulumu wake zao, wake huwadhulumu waume zao, wanawake huenda uchi, wanaume hawana ghera, wanaume hawana haya, watu hufanya israfu katika mambo ambayo kwamba ni ya halali, wakafanya israfu. Sherehe za harusi zimekuwa hazendi kwa mipangilio na nidhamu zitakao Uislamu na mfano wa mambo kama haya. Matanga yamekuwa pia ni matanga ambayo kwamba yani hayaridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mfano wa mambo kama haya. Kwa hiyo wakati linapozungumziwa tatizo, ikiwa na wewe uliwahi kufanya jambo kama hilo, haimaanishi fulani amekushambulia wewe, fulani amelielezea tatizo. Kwa hiyo ni wewe namna gani kuangalia na kushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimepata kunitanabahisha hili baya, kumbe mimi nimelifanya, ni namna gani nitatubu kwa Mola wangu. Lakini haitokuwa na natija, ule unachuki na mimi, ule hapendi, ule hawezi kufanya mfanyalo mimi, ule hajanifikia mimi. Keshole utajuta na utakuja kuulizwa, alam yatikum nadhir, kwani wewe hukupata mtu akakuelezea kosa ulilofanya ukarudi kwa Mola wako? Qalu bala qad jana nadhir. Kwa nini? Walizungumzia, walielezea makosa, natija fakadhabna. Sisi tukasema wale wana chuki, wale wana wivu, wale wana kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, wakati linapoelezewa kosa, wakati linapoelezewa tatizo, kumeelezewa tatizo la liwati, ushoga, ubasha, jitazame uko kwenye mambo kama hayo, shukuru, usiseme mmekusudiwa mimi. Wafaa kusema mmekusudiwa mimi, lakini yeye hakukusudia kutaja wewe, yeye amekusudia kutaja tatizo. Kukitajwa mambo ya israfu, jiangalie wewe wafanye israfu. Kukitajwa mambo ya kufanya sherehe kwa namna ambayo sio, angalia, je, wewe ndio ufanyao sherehe kwa namna ambayo sio? Kukitajwa wanawake kwenda wazi, jiangalie wewe ni mmoja kama waenda wazi. Kukitajwa wanaume hawana ghera kwa wake zao, tujitazame, mimi mwanamume ndiye katika nitaja ambao kwamba sina ghera kwa mke wangu. Kukitajwa watu kula riba, jitazame, je, wewe ndio katika mlaji riba? Tukitaja watu kwenye kuiba mali ya umma, jitazame, je, wewe ni mmoja katika unaikula mali ya umma? Tukizungumzia watu wanaopenda kuposti vitu ambavyo kwamba havifai katika sharia, havina umuhimu vovote yoyote, je, vamkurubisha mtu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Usiangalie fulani wangapi wamelike na ni wangapi hawakulike, angalia zina natija gani ya kumkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu, au za kumpendeza mtu kufanya ibada, au za kumtukiza mtu kufanya maasia. Lakini usiangalie watu wanakusapoti ni wangapi na wamekulike ni wangapi na wamekufollow ni wangapi. Kwa hiyo unapokuwa wewe uko katika Mzunguko wa moja katika tatizo lililoelezwa na mashekhe yoyote au na mtu yoyote, usimtukie alioeleza, mshukuru alioeleza, na wewe jirekebishe na lile tatizo, na ujue hukusudiwi wewe kama wewe, wakusudiwa lile tatizo. Hasa isije mwingine akafanya kukuigiza wewe, kisha ikawa wewe mwenye kuingia katika msururu wa hadithi wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, yoyote atakayeanzisha katika Uislamu mwendo, mpangilio, nidhamu mbaya, fa alayhi wizruha, yeye atapata madhambi ya kufanya lile, wa wizru man amila biha, na kila atakaye kukuigiza naye wewe una dhambi, una percentage ya dhambi, kwa sababu wewe ndio ulioanzisha. Kwa hiyo mtu anapokutanabahisha katika kosa, si juu yako kuwa mkali, haitokuwa na akili ukiwa mkali, hutupijiliza sisi, hutuzungumzia sisi. La, huzungumziwa kosa, huzungumziwa tatizo. Mimi na wewe tukiwa tuna akili, lile tatizo likizungumzwa liko kwa familia yangu, liko kwangu mimi mwenyewe, ni namna gani nitaweza kujirekebisha? Siku zote tuwaambiwa mwerevu ni yule anaedheka na wenzake, na mjinga ni yule ambaye kwamba wenzako wataedheka kwa wewe. Kwa hiyo wewe ukiona tatizo limeelezewa haliko kwako, la wenzako, chukua mawaidha. Je, likiwa liko kwako ndio atakauedheke zaidi. Lakini leo imekuwa ni matatizo. Amempijizia fulani, amemzungumzia fulani, amekusudia jambo la fulani, amekusudia mtu fulani. Hakuna anayekusudiwa, yakusudiwa matatizo. Walau hakuna tatizo liloelezwa ila kuna alolifanya. Hatungeelezewa ubaya wa wizi ila kuna wizi. Hatungeelezewa ubaya wa zinaa ila kuna wazinifu. Hatungeelezewa ubaya wa kusengenya ila kuna wasengenyaji. Hatungeelezewa ubaya wa kaumuluti ila kuna wanaofanya ushoga na ubasha. Hatungeelezewa ubaya wa utesi ila kuna wanaoteta. Hatungeelezewa ubaya wa dhulma ila kuna wanaodhulumiana. Hatungeelezewa ubaya wa kusengenya ila kuna wanaosengenyana. Kwa hiyo kila tatizo tunaloelezewa kwamba kuna watu, na mwerevu ni yule anayeelezea lile tatizo bila kumlenga alolifanya lile tatizo. Mimi naelezea likiwa limefanana na wewe ulolifanya, alhamdulillah, shukuru kwamba umepata mwenye kutanabahisha. Lakini sio kwa nini ameelezea mimi. Haliwezi kuelezwa tatizo likiwa halijafanyika. Hatuwezi hivi sasa kusawirisha tatizo fulani na halina namna ya kufanyika. Tunene tuelezee watu siku hizi hufanya harusi waume kwa waume ndani ya msikiti. Haijatokea. Ikitokea itabidi ielezwe. Sasa ikielezwa haimaanishi kwamba mmeelezewa nyinyi, mmeelezewa lile tatizo. Sasa hivi sasa labda kuna mtu yuwapanga afanye harusi kwa namna ambayo kwamba haijafanyika. Kabla hajafanya aangalie itamridhi Mwenyezi Mungu yote atakayokuyafanya, Mungu atakuwa radhi katika ule ufanyaji wake. Ikiwa hatakuwa radhi, amefanya mambo hayastahiki, ni lazima juu ya mashekhe watu wowote, si lazima mashekhe yoyote atakao kulijua jambo kama lile alikamie, alikanye, alikataze, alitanabahisha bila kuelezea fulani na fulani. Kwa hiyo litakapoelezewa haimaanishi kwamba umekusudiwa wewe, imekusudiwa lile tatizo. Wewe uliofanya lile tatizo umeweza kuwa ndio chanzo cha kuweza kuzungumziwa lile tatizo, lakini hukukusudiwa wewe kama wewe, kwa sababu mimi si lengo langu wewe, ni lengo langu ni tatizo. Lile tatizo lisije likasambaa kwa wengine likaonekana ni sawa, kwa sababu leo ukizungumza jambo kidogo, huyo hutukua tena akamwambia fulani, umemsikia amezungumzia nini yako huyo, huyo amewazungumzia nyinyi. Anayeiba ardhi, anayenyang'anya mali ya umma, anayesengenya, anayeghushi, anayegombana, anaye. Haya yote ni matatizo, lazima yazungumzwe kama matatizo, hakusudiwi yule mwenye tatizo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe makini. Na wewe tafadhali, kukielezewa tatizo usiwe ndiye sababu ya kwenda kumwambia fulani fulani amekuzungumza wewe. Wewe huwezi kujua dhamiri ya mzungumzaji, au wewe umekuwa wajua ya taalamu sirra wa akhfa, lazungumzwa ni tatizo. Kwa nini kama wewe ulikuwa wampenda kweli, usingeenda kumwambia fulani amekuzungumzia kadhaa kadhaa kadhaa, ungemwambia bwana, kumbe wewe ulifanya kadhaa, usifanye tena, si jambo zuri. Na wewe unaeletewa habari ya mtu kukwambia umemsikia fulani amekupijiliza wewe, mwambie Ibilisi hakupata mwenye kumtuma ila ni wewe.
Yani Ibilisi hakupata mtu wa kumpa ujumbe huo wa fitna ila ni wewe. Mimi sitaki watumishi wa Ibilisi. Jamanini, tuwe ni wenye kuilinganiana katika kheri, tusiwe ni wenye kulinganiana katika shari, na tusikubali kulinyamazia baya. Kama zuri lafaa kuzungumzwa na kusambazwa, baya lafaa kukatazwa na kuelezwa na kutanabahishwa wengine ili wasifanye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atupe ikhlasi kwa kila tulifanyalo. Wa shukran wa jazakumullahu alfu khair.